Ukioa malaya jiandae na matokeo haya matano. Ni muhimu sana kujua kwamba kati ya wanawake 100 malaya anaweza akatokea mmoja asifanye haya matukio ambayo nitaweza kuyataja. Na ni muhimu sana kujua kwamba wewe mwanaume hautakiwi kuishi kwa bahati. Ishi katika maisha halisi ili uepuke kuishi kwa kutegemea kwamba kuna mtu alioa malaya akufanya haya matukio. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kati ya wanawake 100 malaya ni mmoja ambaye anaweza asifanye haya matukio matano ambayo nitaweza kuyataja. Kwa hiyo hakikisha kama utakuwa umeoa malaya au kama akili yako inaamini kwamba ukioa malaya basi ni jambo jema kwa upande wako, lakini ni muhimu sana au ni muhimu kutambua kwamba unatakiwa uweze kujiandaa kwa matukio haya matano ambayo nitaweza kuyataja. Tukio la kwanza, kufokewa kwa maneno machafu pale unapomkwaza huyo mwanamke. Ni muhimu sana kujua kwamba 100% ya wanawake malaya ambao wanajiuza, ni muhimu sana kujua kwamba huwa wana matusi machafu sana. Kwa hiyo siku yoyote ukimkosea, fahamu kwamba huyo mwanamke atakutolea maneno machafu ya matusi ambayo yatakuwa yanakulenga wewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hili ni mojawapo ya tukio ambalo utakumbana nalo kama utaoa mwanamke ambaye alikuwa anajiuza, yani malaya. Na pia tukio la pili ni kwamba kuachwa pale unapofilisika. Kwa kawaida mwanamke anayejiuza huwa anaolewa na mwanaume ambaye walau ana kiwango fulani cha pesa. Kwa hiyo inapotokea wewe mwanaume umemuoa kwa sababu ulikuwa na kiwango fulani cha pesa, unapofilisika, fahamu tukio hili mojawapo ambalo litakukumba kwamba huyo mwanamke hatakukimbia, kwa maana mwanamke malaya anaamini kwamba hawezi kuishi katika maisha ya shida au maisha ya dhiki ili hali ana kitega uchumi chake. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hili ni mojawapo ya tukio ambalo unatakiwa ulitegemee. Na pia tukio lingine ni kumfumania akiwa anakazwa nyumbani kwako au kwako. Ni muhimu sana kujua kwamba hili ni tukio ambalo unatakiwa ulifahamu kwamba endapo kama utaoa malaya, ipo siku utamfumania nyumbani kwako akiwa anakazwa na mwanaume. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hili ni tukio mojawapo ambalo utakumbana nalo. Na pia tukio lingine la nne ni kwamba kumfumania akiwa anajiuza katika sehemu ambazo wanawake wanajiuza. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke ambaye anajiuza, hata kama utamuoa, anaweza akatulia ndani ya miezi 2 asijiuze, lakini baadaye ataendelea na huo utaratibu wa kujiuza. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya changamoto au ni mojawapo ya tukio ambalo utakumbana nalo kwenye hiyo ndoa kama utakuwa umeoa mwanamke malaya. Kwa hiyo unatakiwa uweze kufahamu hilo kwamba hili ni tukio mojawapo ambalo litakukumba wewe moja kwa moja. Na pia tukio lingine ni kwamba kutokuwa na upendo na familia yako. Ni muhimu sana kujua kwamba hulka ya mwanamke malaya ambaye alikuwa anajiuza huwa hana upendo, yani utu wake hana, au unaweza kusema utu wa upendo hana. Kwa hiyo kutokana na huyu mwanamke ni kwamba tukio ambalo utakumbana nalo kwa huyo mwanamke ambaye ni malaya ni kwamba hatakuwa na atafanya tukio la kugombanisha familia yako, kwa sababu ni mwanamke ambaye hana utu wala upendo. Kwa hiyo ni mojawapo ya tukio ambalo unatakiwa kulifahamu kwamba endapo kama utaoa mwanamke malaya, hili tukio ni lazima liweze kukukumba moja kwa moja. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu hilo. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha pamoja na chai ambayo itakusaidia wakati wa kufanya faragha au kilainishi ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736. Na pia kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Kumbuka pia unaweza kupata kitabu hiki. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713 72 87 36 ili uweze kupata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Asante na karibu. Naitwa Isaac Kanyankole.